Diamond Platnumz hii leo siku ya Jumatano ya tarehe 15 mwaka 2021 mwezi wa 12 ameachia nyimbo yake ya Unachezaje kama alivyoweza kuahidi siku ya jana. Katika nyimbo hiyo ambayo imeongozwa na mtayarishaji S2Kizzy aka Zombie, inaendelea kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine ya kustream music mara baada ya mapema tu kuachiwa hii leo rasmi katika mitandao hiyo ya kijamii. Design ya mahadhi au mdundo wa nyimbo hii anataka kufanana na nyimbo ya Baba Lao ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo pia ilifanya vizuri katika akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz. Sasa amekuja na nyimbo nyingine ambayo yeye mwenyewe Diamond anasema itakuwa ni nyimbo ya taifa, nyimbo ambayo itaweza kuwabamba watu wengi katika nyimbo hiyo ambayo yeye mwenyewe anauliza unachezaje? Sasa nakuletea uchambuzi au kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz katika nyimbo hii ya Unachezaje mara baada ya kutoka siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia, nyimbo hiyo imeongozwa na mtayarishaji producer S2Kizzy aka Zombie, na Diamond Platnumz anaanza verse ya kwanza kwa kusema kwamba mfukoni nina jiti bati, mkononi K, alafu sauti nyingine inatokea inasema vanti, yani mkononi K vanti. Kisha naendelea, nasikia kumekiki, sauti nyingine nasema wapi, nije kujimwaga, sauti nyingine pia inasema wapi, ikiuliza. Kisha naendelea, ho haitoshi, kalitaka simba la baba kaletewa, oh my gosh. Kisha anarudia tena maneno hayo, oh haitoshi, kalitaka simba la baba kaletewa, oh my gosh, sasa kazima anataka kubebewa, akirudia mara pili katika vesi hiyo. Kisha anaendelea kwa kusema kwamba nionyeshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, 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 unachezaje. Akirudia tena maneno hayo, nionyeshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, unachezaje, unachezaje. Kisha anakuambia tena 2 kwa 2 4 4, pale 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 pale, anajibu dawa ya shosho na hisi ndale na hisi ndale, akiendelea hivyo. Kisha anaendelea, peleka vuta taratibu, sio kwa pupa, dereva shusha hapo mbele kwenye tuta. Kisha anaendelea tena, huu ni mti gani wa mchongoma, ukiukata haukatiki. Sisi ni mti gani wa mchongoma, wakitukata hatukatiki. Kisha kama kawaida inafuata chorus. Sasa waoneshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, unachezaje, unachezaje. Kisha narudia tena, nionyeshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, unachezaje, unachezaje. Kisha narudia tena kwa mara nyingine, nionyeshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, unachezaje, unachezaje. Kisha anakuja na kibwagizo, pompolipolipopo pompolipolipola, pompolipolipopo pompolipolipola, pompolipolipopo pompolipolipola, pompolipolipopo pompolipolipola. Kisha anakuja anasema kwamba waambie chombo kinapepea. Chombo kinapepea. Huwaga chombo kinapepea, kile chombo kinapepea. Katika nyimbo hii pia kuna mahadhi fulani hivi ya mapiano kwa mbali, ambapo kuna sehemu kibiti kinalia hivi kama cha mapiano, kisha anasema we acha. Kisha anakuja tena anasema kwamba we a. Katika nyimbo hii ambayo kama nilivyokuambia maadhi yake yanataka kufanana na nyimbo ya Baba Lao, lakini ndani yake pia ameweka maadhi fulani hivi ya mapiano katika nyimbo hii ambayo inaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, nyimbo ikiwa inafahamika kwa jina la Unachezaje ya Diamond Platnumz ambayo akiwa ameachia mapema siku hii ya leo. Lakini pia katika nyimbo hii anaendelea katika verse yake Akizidi kujitapa tu, ni nyimbo fulani hivi ya kuweza kujitapa hivi, niweze kusema hivyo. Kisha Diamond Platnumz anaendelea katika nyimbo hiyo, katika kibwagizo kingine anakuambia huo mnazi unakatika, mnazi unakatika, mama mnazi unakatika, ona mnazi unakatika, ukitaka kukatika ukatika, kati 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 ka. Ni ile michezo ya kizamani niweze kusema hivyo, Diamond Platnumz akiweza kuisimulia katika nyimbo hii ya Unachezaje, kwamba akiwataka watu kucheza tu na kupati katika nyimbo hii ya Unachezaje, nyimbo ambayo inatabiriwa pia kufanya vizuri kutokana na hivi sasa kuwa katika kipindi cha mwisho wa mwaka, watu wanataka kustarehe katika sherehe mbalimbali za mwisho wa mwaka, sikukuu za mwaka mpya za Christmas pamoja na sikukuu nyingine ambazo watu wanaweza kusherekea katika mwaka huu ambao unaelekea kuisha hivi karibuni. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ndio Diamond Platnumz ameweza kuachia nyimbo hii. Kisha anamalizia kwa kibwagizo kingine akiwa anasema kwamba huo mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, mama mjumba unabomoka, ona mjumba unabomoka, ukitaka kubomoka hubomoka, bobo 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 bo. Akimalizia hivyo Diamond Platnumz katika nyimbo yake hiyo ya Unachezaje, nyimbo ambayo producer wake kama nilivyokuambia ni S2 Keys aka Zombie. Kama kawaida ni Liza ndio amemix nyimbo hii ambayo ameachia hii leo tarehe 15 mwaka 2021 katika nyimbo ambayo kama nilivyokuambia ni ya kuchezeka tu, watu wakitaka wacheze waone watu wanachezaje, na ndio maana basi katika chorus ya nyimbo hii akiwauliza watu tu, nionyeshe unachezaje, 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 kwani unachezaje, unachezaje, akiwataka watu wamuonyeshe jinsi ya kucheza. Bila shaka nyimbo hii itaweza kufanya vizuri kwa watu mbalimbali kuonesha wanavyocheza katika mitandao ya kijamii, hasa siku hizi katika TikTok watu wakiigiza kucheza, katika Instagram pia alikadhalika, katika mitandao ya kijamii mbalimbali, katika YouTube watu wakionyesha video zao za kucheza tu kama Diamond anavyotaka watu wamuonyeshe wanachezaje. Bila shaka ni nyimbo ambayo itatrend sana katika mitandao ya kijamii, watu watataka kuonesha staili zao za kucheza, na nyimbo ambayo itafanya vizuri pia katika platform mbalimbali za kustream music, nazungumzia Audiomack, Spotify, Deezer pamoja na Apple Music, ambapo wasanii kwa sasa wanapiga mpunga mrefu katika mitandao hiyo ya kijamii. Unaonaje juu ya nyimbo hii ambayo ameachia Diamond Platnumz hii leo ya Unachezaje? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.